Sana katika muda huu mzuri ambao tunakutana hapa zaidi ni katika Afya Kwanza, ni muda wake muhimu kabisa kwa siku ya leo, na hapa kuna mengi kabisa ambayo tunakwenda kujifunza kuhusiana na masuala ya afya. Mimi ni Hilal Omar, kama ilivyokuwa kawaida tunakuwa na mtaalamu wa afya, na leo ni mwendelezo katika mada yetu ambayo tulizungumza kuhusiana na maumivu ya uti wa mgongo. Nipo na Dr. Omar Mohamed Musa, ni mtaalamu huyu wa upasuaji wa kichwa, uti wa mgongo pamoja na mshipa wa hisia kutoka hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja, na yeye ndiye ambaye tutazungumzia mengi kabisa kuhusiana na maumivu ya uti wa mgongo. Lakini usisahau kwamba siku ya leo utapata nafasi pia mtazamaji ya kupiga simu na kuuliza katika yale ambayo utakuwa hujafahamu ama unataka ufafanuzi zaidi, basi ni fursa pekee ambayo tunakuwa tunakupatia katika Afya Kwanza. Dr. Omar, karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Afya Kwanza.
Asante ndugu mtangazaji. Karibu.
Tulizungumzia kuhusiana na maumivu ya uti wa mgongo. Tunaamini kwamba wengi wetu tulikuwa hadhir katika vipindi vyetu vile, na leo tuna nafasi ya kurejea japo kidogo kuhusiana na masuala haya ya maumivu ya uti wa mgongo. Leo maumbile ya uti wa mgongo hatuna, lakini tunaamini kwamba tuliwapa nafasi kubwa kwa wiki iliyopita kuhusiana na uti wa mgongo. Tuelezee hapa kwanza, tunapozungumzia uti wa mgongo nini tunalenga? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu watazamaji, kama mtangazaji alivyosema, naitwa Omar Mohamed Musa, ni daktari wa upasuaji kichwa, uti wa mgongo na mishipa hisia kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja, na mada ya leo ni maumivu ya uti wa mgongo. Kwanza kwa utangulizi tu ni kwamba maumivu ya uti wa mgongo imekuwa ni tatizo kubwa duniani kwa sasa, na hata ukifuatilia takwimu za Shirika la Afya Duniani basi zinaonyesha hivyo, lakini pia hata hapa kwetu kwenye kliniki zetu basi asilimia zaidi ya 80 ya malalamiko ya watu ambao wanakuja kliniki basi ni maumivu ya uti wa mgongo.
Okay.
Na tukiongea maumivu ya uti wa mgongo, yanaweza ikawa ni maumivu ya mgongo wote, lakini zaidi au maarufu hasa ni sehemu ya chini ya mgongo. Na pale mwanzoni tulisema kwa nini sehemu ya chini zaidi kuliko zile sehemu nyingine mbili za mgongo, ni kwamba hii sehemu ya chini ndio ambayo inapindika, tunainama kuupinda mgongo mara kwa mara kuliko hizi sehemu nyingine mbili. Kwa hiyo matokeo yake vile viungo vya pale kwa namna moja au nyingine vinapata athari na kusababisha maumivu ya uti wa mgongo.
Kwa na tukizungumzia sehemu ya chini, maanake tunakusudia ni ile ambayo karibu imehusika na katika swala la pale la mpindo kwa sehemu ile ya kitako ya kukaa.
Yes, sasa tukisema maumivu ya mgongo ya sehemu ya chini kwa haraka haraka ili watazamaji waweze kuelewa ni kuanzia chini ya mbavu kwa huku nyuma kwenye mgongo kuendea chini mpaka kwenye kiuno, kwenye maungio ya mgongo na kiuno, kwa sababu mgongo ukiangalia umeingia kabisa kwenye sehemu ya kiuno ule mkia wake.
Okay.
Kwa hiyo tukieleza kwamba au tukiongea maumivu ya mgongo, Ya sehemu ya chini ya mgongo tunaongelea hilo eneo ambalo liko chini ya mbavu na kushuka chini mpaka kwenye maungio ya mgongo na kiuno. Na hii ndo sehemu ambayo tunapoinama mgongo unapinda. Kwa hiyo ni rahisi sana kuinama, kupinda sehemu hii na kufanya viungo vyake vya sehemu hii vipate athari na kusababisha maumivu ya uti wa mgongo.
Uti wa mgongo. Sawa, na wiki iliyopita tulizungumzia kuhusiana na sehemu tatu za uti wa mgongo. Tuangalie katika sehemu hizi tatu muhimu za uti wa mgongo, alafu tukumbushe tena ipi sehemu ambayo ni hatari zaidi, kama hatujachukua umuhimu wa kutunza inawezekana ikaleta athari kubwa sana.
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Mgongo kwa kawaida sisi tunaugawa kwenye sehemu tatu kubwa. Kuna sehemu ya juu ambayo kitaalamu tunaita cervical, ni hii eneo la kutoka kwenye kichwa kilipoungika hapa na eneo la shingo. Hizi hapa zina majina yake, unaenda vile vipingiri vile vya mgongo vinakuwa na majina. Kwa hiyo kutoka hapo kwenye muungio wa kichwa mpaka kwenye shingo ilipomalizikia shingo tunakuta pingiri kama 7. Kwa hiyo hii ndio sehemu ya juu. Sehemu ya pili ni kutoka hapo inapomalizia hiyo ya juu na inapoanzia ile ya chini. Ni hiyo sehemu ya katikati ambayo kitaalamu tunaita dorsal au thoracic. Na hapa kuna pingiri 12 za ule uti wa mgongo. Na sehemu ya tatu ni hii ambayo tunaiongelea zaidi na ambayo nimesema ndio maarufu sana kwa maumivu ya uti wa mgongo, ni sehemu ya chini ambayo na yenyewe ina pingiri 5 mpaka 10. Sasa tukiongea sehemu ambayo ni hatari zaidi, iwapo aidha kutakuwa na maumivu au mtu ataumia, basi ni sehemu ya kwenye shingo, ambapo hii sehemu ya juu.
Sehemu ya juu.
Tulisema kwamba hii sehemu kama ikiwa ikitokezea bahati mbaya mtu ameanguka au amegongwa na gari akaumia sehemu hii, au hata kama ni haya maumivu ambayo yanakuja bila kufanya chochote, kukawa na mkandamizo wa maana hasa kutosha sana, basi anaweza akapoteza hisia ya kunyanyua mikono au kunyanyua miguu, mwili wote kuanzia hapo sehemu ya shingo kwenda chini unakuwa umepoteza hisia na umepoteza uwezo wake wa kuweza kufanya kazi kama ambavyo tunautumia kawaida.
Okay.
Sasa hii ndio sehemu ambayo ni hatari zaidi kuliko hizi nyingine.
Na watu wa aina hii kwa Zanzibar mnapokea pia katika hospitali ya Mnazi Mmoja pale.
Yes, tunapokea na mara nyingi kama nilivyosema kipindi kilichopita, hawa mara nyingi ni watu ambao wanapata ajali aidha za kuanguka kwenye miti au wale wanaocheza michezo ya makachu.
Okay.
Wanakuwa mara nyingi wanajirusha kwenye kina kidogo cha maji. Pale zamani walikuwa wakigonga na mawe, kule chini kulikuwa na mawe, lakini kama unakumbuka pale sehemu maarufu ambao wanajitupa kwenye makachu palisafishwa, waliingia grade yale mawe yakatolewa. Sasa hivi ikiwa maji yamejaa pale yanakuwa hayana shida sana, lakini ni kwamba unakuta anachupa kwenye kiwango au kina kidogo cha maji kiasi kwamba anajikita chini na kusababisha kupata haya maumivu ya sehemu ya shingo. Sasa ukipata hii ikiwa imekatika yote ile ambayo sisi tunaita kitaalamu inaitwa spinal cord, ambao huu ndio ute wenyewe wa mgongo. Kwa ukikatika huu ni kwamba kuanzia pale ulipokatika kwenda chini unapoteza kila kitu manake.
Na ni wagonjwa aina gani ambao mnapokea pale mara kwa mara katika hospitali ya Mnazi Mmoja kwa maumivu ya aina gani?
Ya mara kwa mara kwa sasa wagonjwa wengi ni wagonjwa wa ajali. Hizi bodaboda, ajali za gari, ajali za kuanguka kwenye miti au mafundi ujenzi ambao wanaanguka from the height, na hawa watu wa makachu. Hawa ndio mara nyingi ambao tunawapokea, na mara nyingi hawa kama nilivyosema wanaumia sehemu hii ya juu ya shingo na kufanya mwili uweze kupoteza hisia na kupoteza uwezo wake wa kufanya kazi.
Na katika upande wa sababu, Dr. umeeleza katika upande wa sababu ya kupata ajali. Kuna sababu nyingine ambazo zinapelekea kupata maumivu ya uti wa mgongo?
Yes, sababu zipo nyingi ndugu mtangazaji, na mojawapo ni hiyo ya ajali, lakini mara nyingine ni umri. Kadiri tunavyokuwa, tunavyozeeka na viungo vinazeeka, matumizi yamekuwa ya muda mrefu, kwa hiyo vimechoka na vyenyewe vinaanza kuzeeka na kusababisha kwa namna moja au nyingine kuweza kupata maumivu. Lakini pia kuna wengine wanapata haya maumivu kutokana na urithi. Vile viungo vyao wanapata athari ambazo zinatokana na urithi, inaweza ikapelekea akapata maumivu. Lakini pia kuna wengine wana baadhi ya magonjwa, kwa mfano wengine wanapata infections za magonjwa ya TB labda ya uti wa mgongo, au uvimbe wa aina yoyote ya uti wa mgongo unakandamiza mishipa ya hisia, inaweza pia ikapelekea maumivu. Lakini kikubwa zaidi ni harakati za maisha ya kila siku.
Watu ambao tunafanya maisha yetu wengi ndio hivyo, ni harakati za kuhangaika, kazi nzito nzito, kubeba vitu vizito, kuinama, kunyanyuka, kukaa kitako muda mrefu, kusimama muda mrefu. Haya yote yanaweza yakapelekea kupata maumivu. Lakini pia kuwa unactive physically, ile mtu ambaye hajishughulishi sana, hafanyi mazoezi, kula, kulala na ulaji ambao hauzingatii lishe bora, hii yote inaweza ikapelekea kwa namna moja au nyingine mtu akaweza kupata haya maumivu ya mgongo. Ijapo pia kuna gurupu la watu anaweza akaja vyote hivi usivikute, lakini bado akawa na maumivu ya mgongo. Lakini walio wengi ni hawa watu ambao kama nilivyokuambia, harakati za maisha ya kila siku na watu wa ajali.
Tunawezaje sasa kudhibiti swala hili la maumivu ya uti wa mgongo kutokana na harakati zetu za maisha, Dokta? Kuna wale ambao wanatumia muda mrefu kwa kukaa kutokana na shughuli zao zina walazimu wafanye hivyo. Kuna ambao wanasimama kwa muda mrefu, ukizungumzia pia madereva.
Sasa
Hebu tuzungumze na hili na kuwapa ushauri.
asante sana ndugu mtangazaji. Kusema kweli kidogo ni swala gumu, lakini hata hivyo tunatakiwa kutunza afya zetu. Njia moja ya kutunza afya zetu ni usalama wa kazini. Kwa hiyo kama ikiwa mazingira yako ya kazini hayako salama, inabidi uyafanye yawe salama. Na mara nyingine inakuwa ngumu kumwambia mtu asikae kitako muda mrefu au asinyanyue vitu vizito, wakati ndo kitu au ndo shughuli ambayo inamuendeshea maisha yake. Kama hana mbadala, astaghfirullah, astaghfirullah, sijui atakula nini. Kwa hiyo ni kwamba hawa watu huwa tunakaa nao na kuwafahamisha namna gani ya kufanya zile shughuli zao. Kama ni mtu wa kukaa kitako muda mrefu, ukifika ofisini au ukifika kazini, usifululize muda mrefu kukaa kitako. Kila baada ya muda, labda dakika 30, 40, lisali moja, basi simama kidogo, tembea hatua mbili tatu, nyoosha mwili kidogo, alafu unarudi unakaa kitako, unaendelea na shughuli. Kila baada ya muda unanyanyuka na kufanya hivyo. Kama ni mtu wa kubeba vitu vizito, huwa tunawashauri wasiiname, badala yake tuchutame. Maanake unapinda goti na sio kuupinda mgongo. Kwa sababu hapa nisisitize, wengi wanaelewa au wanajua kwamba ni lazima kunyanyua kitu kizito. Hapana. Kitendo tu cha kuinama basi kinatosha kuumiza mgongo, hata kama hunyanyui chochote. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunawashauri watu kuto kuinama, badala yake wachutame, maanake kwa kupinda magoti. Kama unanyanyua kitu chochote, unapinda goti, unanyanyuka nacho kile ambacho unanyanyua, mgongo ukiwa bado uko wima, hujaupinda.
Umesimama.
Sasa kwa namna hiyo ndo ambavyo tunawashauri watu kufanya shughuli zao. Si kwamba aache tu moja kwa moja, asibebe vitu vizito, asifanye kazi zake, lakini abebe kwa tahadhari, kuhakikisha anabeba bila ya kuupa khilaki mgongo wake. Hicho ndo ambacho tunawashauri.
Na kwa namna gani sasa usasa ambao tuko nao kwa matumizi ya vitu mbalimbali unaweza ukaathiri mgongo katika kuletea maumivu, kwa sababu unakuta sasa hivi kwenye nyumba mathalan tunaona furniture za aina mbalimbali, tuna sofa ambazo tunakalia ni za kisasa zaidi ambazo unapinda na kubonyea. Wengi wao wanaona ni ufahari, lakini sasa kutokana na hali ile, kwa namna gani inaweza ikaathiri migongo yetu?
Yeah, asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli mazingira sasa mengi yanakuwa yanachangia kwenye kuumiza migongo yetu, na kama ulivyosema, nyumbani, ofisini tunakuwa na viti ambavyo vina sofa kiasi kwamba na mipindo ya kila design. Hii kwa kweli inaumiza migongo kwa asilimia kubwa, na tumekosa ile furniture za zamani ambazo ulikuwa unakuta viti vya mbao kiko kama H, hakina mbwembwe au mpindo aina yoyote. Sasa hivi hata sijui kama kuna ofisi unaweza kukuta kiti kama kile.
Si ya klabu sasa.
Kila ofisi unakuta viti vya kunesanesa na kuzunguka na nini, ambavyo kwa asilimia kubwa ukweli ni kwamba vinatuumiza migongo yetu. Kiti chochote ambacho unakalia ambacho hakiko straight, manake kimepinda pinda, ni kwamba na mgongo utafata shape ya kile ambacho unakalia. Kwa hiyo kila siku unakalia kile, kila siku unakalia, ni kwamba baada ya muda na mgongo wako sasa utabadilisha maumbile yake ambayo ni ya asili. Ikibadilika tu haya maumbile, lazima utaanza kusikia mabadiliko, na moja wapo makubwa ni hayo maumivu.
Okay. Na haya maumivu ya uti wa mgongo, Dokta, yana kawaida ya kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ya mwili?
Yes, asante mtangazaji. Maumivu yote ya mgongo kama nilivyosema, Mara nyingi yanaanza sehemu ya chini ya mgongo, lakini kwa kawaida yanakuwa yanahama kutoka kwenye mgongo yanashuka chini kwenye miguu. Na kwa nini anafanya hivyo? Ni kwamba ile mishipa ya hisia ikitoka pale kwenye mgongo ambapo ndipo ilipoanzia inashuka chini zote sehemu mbili, upande wa kulia na kushoto, na inafata mgongo wenyewe sehemu ya chini, kiuno, mapaja na miguu mpaka kule chini. Sasa mkandamizo unakuwa huku juu kwenye mgongo, lakini kila ambapo ule mshipa umepita wa hisia, basi aidha utasikia maumivu au utasikia ganzi au utasikia misuli inakaza au inawaka moto. Kwa hiyo mara nyingine anaweza akaja mtu analalamika anaumwa na miguu, lakini asili ya tatizo liko kwenye mgongo sehemu ya chini. Na mpaka anaweza kukwambia, daktari, mimi sina shida ya mgongo. Maana akishakueleza inabidi pengine umemwandikia kipimo cha mgongo, labda umemwandikia afanye x-ray au CT scan au MRI. Anakwambia hapana, mimi shida ni miguu kabisa, siumwi na mgongo. Ijapo mara nyingi ikianza huwa inaanza na mgongo, baadaye tena mgongo inaweza ukanyamaza ukawa uko kimya, lakini miguu ndio ikawa inaleta shida. Sasa watu wa namna hiyo akija mara nyingi mnaanza kidogo kupishana, anakwambia mimi naumwa na miguu, wewe unamwambia ukafanye kipimo cha mgongo, lakini ni kukaa na kumuelewesha ile asili ya tatizo linatoka wapi.
Okay. Na mtu mwenye maumivu haya ya uti wa mgongo akija pale hospitali, kwa namna gani anapata huduma?
Yeah, akija kama mgonjwa ambapo anakuja kwa daktari, unakaa naye, mnaanza kueleza, anaanza kukueleza maumivu ambayo anapata na yako wapi, yameanza lini, yakoje maumivu yenyewe, kama ulivyosema, aidha yako kwenye mgongo au yameshuka chini kwenye miguu. Baada ya hapo na wewe sasa unaanza kumchunguza. Kuna wewe kama daktari, kuna vipimo utamfanyia pale pale, test mbili tatu utamfanyia. Baadaye kuna na vipimo vya ziada kama hizo x-ray au CT scan na MRI, unamwandikia, unagundua tatizo liko wapi, unamwanzisha matibabu.
Okay. Na katika upande wa matibabu kuna matibabu aina ngapi katika kutibu maumivu ya uti wa mgongo, dokta?
Yeah, matibabu kwa kawaida mara nyingi tunagawa sehemu mbili kubwa. Kuna matibabu bila upasuaji na matibabu ambayo yanahitaji upasuaji.
Upasuaji.
Lakini walio wengi zaidi ya 80% tunawatibu kwa haya ya bila ya upasuaji na wanafanikiwa vizuri, kwa sharti tu kwamba ayaendeleze yale matibabu na kuyasimamia, kuyatekeleza kama ambavyo inapaswa, lakini pia kuepuka vile ambavyo vinasababisha yale maumivu. Kama vile tulivyosema, kukaa kitako kwa muda mrefu, kusimama muda mrefu, kuinama, kupinda mgongo, kunyanyua vitu vizito. Hivi akiviepuka basi mara nyingi na maumivu nayo yanampa muda bila ya kumsumbua.
Na haya maumivu dokta, yanakuwa na aina zake? Maanake aina ya maumivu kwamba unajua kwa maumivu haya ni aina fulani ya uti wa mgongo.
Yeah, maumivu kama maumivu huwezi kujua, ni utafikiria kwamba labda ni hichi, labda ni hichi. Uhakika zaidi ni pale ambapo utafanya kipimo ndio utajua kwamba ni hichi hapa. Lakini pia shida inakuja kwamba mara nyingi maumivu yote ya mgongo ni tofauti kidogo na maumivu mengine. Hata mgonjwa ukimwambia hebu nieleze haya maumivu unahisi ni maumivu yako vipi, manake anapata tabu kukueleza. Anakwambia maumivu yenyewe nahisi labda kama nina kitu au mzigo mzito nimewekewa hapa kwenye mgongo, kama misuli inavuta, kama kuna kitu kinanikandamiza. Manake si yale maumivu tuliozoea kama tumbo linanikata au kichwa kinaniuma, hapana. Ni maumivu kidogo ambayo mgonjwa anapata tabu kuyaeleza. Lakini pia kama nilivyokuambia, mara nyingine anakwambia naumwa hapa kwenye gungu, nahisi kama kuna shoti ya umeme au kama waya fulani ambao mara nyingine unawasha, mara nyingine unazima. Yaani kidogo anapata tabu kueleza ni maumivu ya aina gani. Lakini sasa sisi kwa kuwa tunayaelewa, akianza tu kueleza unajua haya maumivu asili yake yanatoka kwenye uti wa mgongo.
Okay. Mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni Afya Kwanza, na siku ya leo nipo na Dr. Omar Mohamed Musa, ni mtaalamu wa upasuaji wa kichwa, uti wa mgongo pamoja na mshipa wa hisia kutoka hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja. Tunazungumzia kuhusiana na maumivu ya uti wa mgongo, lakini usisahau kwamba tutakupa nafasi na wewe ya kutupigia simu hapa na kuuliza katika haya ambayo tumeyazungumza hapa, kwa sababu wiki iliyopita tulizungumza kwa upana wake kuhusiana na maumivu ya uti wa mgongo. Leo tunakumbushia ili tupate nafasi kubwa zaidi ya kukupa wewe na kukusikiliza nini ambacho unakiuliza kutoka kwa mtaalam hapa ambaye ni zaidi amebobea katika masuala ya upasuaji wa kichwa, uti wa mgongo Pamoja na mshipa wa hisia. Dr. Omar, hebu tuangalie katika upande wa kinga sasa. Tunawezaje kukinga maumivu haya ya uti wa mgongo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kukinga maumivu yote ya mgongo kama nilivyosema ni kuwa na tahadhari kwenye shughuli zetu za kila siku. Kwa sababu asilimia wengi ya watu wetu, maisha yetu ni hivyo, kuhangaika hangaika na harakati za hapa na pale. Kwa hiyo ni kuchukua hadhari kwenye zile harakati zetu kuhakikisha mgongo tuna ulinda, haupati khilaki ukaanza kutupatia maumivu. Lakini vile vile kwenye ajali za barabarani sasa hivi pia zimekuwa nyingi, ajali za kuanguka kwenye miti vile vile zimekuwa nyingi, na hawa mafundi wajenzi. Kwa hiyo ni vizuri pia kwenye hizi kazi zao wakawa na tahadhari za kutosha kuhakikisha kwamba kadiri inavyowezekana tunaepuka hizi ajali ambazo sio za lazima. Lakini pia kama nilivyosema, maofisini vitu tunavyotumia kukaa kitako kwa muda mrefu, basi tuhakikishe kwamba haviharibu maumbile ya asili ya migongo yetu.
Asante sana. Kundi gani ambalo lipo hatari sana au mara nyingi linakuwa linajitokeza pale hospitali ya Mnazi Mmoja kuhusiana na maumivu haya ya uti wa mgongo?
Yeah, kundi ambalo liko au linajitokeza mara nyingi kwenye maumivu ya uti wa mgongo ni watu wazima au wazee ambao umri kidogo umeenda. Kama nilivyotangulia awali kusema kwamba kadiri tunavyozeeka na viungo navyo vinazeeka, vishatumika muda mrefu. Kwa hiyo watu wazima ndo asilimia kubwa ya watu ambao wanakuja kwenye kliniki zetu, au labda nitumie neno ambalo huwa silipendi sana kulitumia la wastaafu. Maana kuna mtu mmoja yeye anapenda kutumia hilo neno wastaafu, ndo wengi ambao wanakuja, akikusudia maana ya kwamba ni watu ambao umri umeenda.
Umekwenda.
Hao ndo ambao wengi tunapata.
Na ukiliangalia kundi hili kwa asilimia kubwa kwa Zanzibar, basi ndio ambayo tunasema kwa Tanzania linashiriki kwa asilimia kubwa katika ibada ya hija.
Sasa.
Sasa kutokana na ushiriki wao ndani ya ibada ya hija, madaktari mnafanya nini sasa ili kutoa elimu zaidi kuhusiana na maumivu haya ya uti wa mgongo au hali hii inakuwa inajitokeza kwa namna gani katika hili kundi wakati wa kutekeleza ibada hii?
Yeah, asante sana ndugu mtangazaji, umeuliza swala zuri sana kwa sababu mara nyingi tukifanya clinic basi ni mara chache kama utamaliza clinic hujapata mtu mmoja mpaka watatu ambao atakwambia mimi mara hii nimeshatia nia ya kwenda hija, itakuwaje sasa na hili tatizo la mgongo ambalo ninalo. Kwa hiyo kwa kawaida huwa tunatoa elimu kwa hawa watu na kuwafahamisha kwamba pamoja na kuwa na tatizo la mgongo haiwazuii kwenda kufanya ibada ya hija. Lakini kinachotakiwa ni moja, lazima useme kwanza kwa daktari wako, kwa sababu kila taasisi inakuwa na daktari wake, taasisi za hija. Kwa hiyo mueleze daktari wako kinaga ubaga kwamba una hiyo shida ya uti wa mgongo, na kama umewahi kufanya vipimo vyovyote vya uti wa mgongo, daktari wako avione ili ajue tatizo ni la ukubwa wa kiasi gani. Lakini pia na wewe kama wewe ujiandae, ndio ile tunasema physically, jinsi ya kulinda mgongo, uelewe yale vile vitu ambavyo unatakiwa kuviacha kuumiza mgongo zaidi au kuupa athari mgongo zaidi, na utapoenda kule uwe na tahadhari katika harakati zako, kama tulivyosema, kukaa kitako muda mrefu, kusimama muda mrefu, kutembea masafa marefu kupitiliza na kubeba vitu vizito. Sasa mara nyingi wale ambao wanafuata yale ambao tunawaelekeza, alhamdulillah, wanaenda wanafanya ibada salama usalimini, wanarudi kama watu wengine ambao wanaenda kufanya hizi ibada.
Kwa hiyo kama utaonana na daktari mapema kuhusiana na maumivu ya uti wa mgongo, haijawa kwamba sababu ya wewe kushindwa kushiriki katika ibada hii.
Kabisa kabisa, wala asiwe na hofu. Tunaenda nao watu mara nyingi tu na tunarudi nao salama kabisa. Kwa hiyo hili tatizo la uti wa mgongo haliwazuii kwenda kufanya ibada ya hija.
Okay. Sawa, mtazamaji, sasa ni fursa yako ambayo tutakupatia hapa moja kwa moja kwa ajili ya kuuliza katika yale ambayo tumeyazungumza hapa, na zaidi sisi tumegusia kuhusiana na maumivu ya uti wa mgongo. Tutakupa nafasi hiyo kwenye namba zetu 0714 75 4594, 0714 75 4594. Unaweza ukatupigia simu kwa kutuambia unaitwa nani na uko wapi, Na swali lako moja kwa moja ukaelekeza hapa kwa Dr. Omar Mohamed Musa, na tumezungumzia katika maumivu ya uti wa mgongo. Tayari tumeshaelezea uti wa mgongo ni upi na umegawanyika katika sehemu ngapi, lakini pia katika kuona zile sababu ambazo zinapelekea maumivu haya ya uti wa mgongo. Imeelezwa kwamba mtindo wa maisha ambao tunakwenda nao ni moja kati ya sababu kuu ambayo inapelekea maumivu ya uti wa mgongo. Namna gani tunaweza tukadhibiti hivi? Daktari ameeleza hapa mbinu muhimu kabisa. Moja ni kupunguza basi ile kuinama inama wakati unapofanya hizo shughuli zako. Tuanze na hapa dokta. Huyu ni wa kwanza kwenye laini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Unaongea na Salama kutoka njia ya Vuga Mfenesini.
Naam, kutoka Mfenesini. Salama, karibu sana.
Yes. Salama, unaongea na Salama kutoka njia ya Vuga Mfenesini.
Karibu sana, tayari tunakusikia.
Ndio swali langu dokta, namuuliza hivi, naumwa upande wa nyonga, lakini upande wa nyonga unakuja mpaka kwenye mbavu kidogo, yanachoma, lakini napojisua inakuwa napata nafuu. Kwa hiyo nataka nimwone dokta nifanyeje?
Asante sana Bi Salama. Tunakushukuru sana kwa hilo. Nafikiri dokta tuyakusanye hapa alafu tupate matatu manne alafu tuendelee kuyapa ufafanuzi zaidi.
Sawa sawa. Sawa.
Mwingine ni huyu kwenye laini. Habari ya wakati huu?
Salama.
Tunashukuru sana. Karibu, unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Haji Omar, niko Maili Nane Ngarawa.
Naam, karibu sana Bwana Haji.
Sasa eti kwa mfano ukiinama sana mgongo ukiuma, hii tatizo inakuwa kitu gani zaidi?
Asante sana. Dokta, umelipata ila kwake?
Yes.
Okay, sawa. Tunakushukuru sana na endelea kufuatilia Afya Kwanza. Haya yote tutayatolea ufafanuzi hapa. Nipo na mtaalam na tayari tumeshaliandika swali lako, lakini bado pia nafasi unayo mtazamaji kwenye 0714754594 kwa namba ambazo unaziona hapo kwenye kio chako cha television, na hizo ndizo ambazo zitahusika zaidi kupiga hapa kwa ajili ya kupata ufafanuzi. Tunasikiliza na mwingine huyu kwenye line. Assalamu alaikum. Halo.
Alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana, unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Rajab Hamisi, nipo Chwaka.
Naam, kutokea Chwaka Bwana Rajab, karibu.
Haya bwana, mimi tatizo langu bwana, niliwahi kushtuka ndio kwa wasiwasi wangu, niliwahi kushtuka huu uti wa mgongo, niliinua kitu hivi, nikaenda hospitali nikapata pata dawa mnazi mmoja, lakini baada ya hapo kile tatizo liliondoka, kisa limenijia, lakini sio pale.
Ndio. Ndio.
Hichi kifundo hichi kidogo hapa na mkundu hapa juu na uti wa mgongo kinaniuma mpaka misuli.
Awali ilikuwa ni maumivu ya sehemu gani?
Awali ilikuwa maumivu ya huu uti wa mgongo huu,
Kutoka sehemu ya juu mpaka chini ama ni sehemu ya chini
sehemu ya katikati ya uti wa mgongo, sehemu ya katikati ya uti wa mgongo ilikuwa inaniuma sana.
katikati?
Nikaenda hospitali nikapata pata dawa, lakini sasa hivi hiyo hali imerejea, lakini hichi kifundo cha panga ya mkundu hapa juu na misuli ya matako yote maana.
Asante. Asante sana. Asante sana bwana, tumekupata vizuri sana na tunakushukuru Bwana Rajab kutokea maeneo ya Chwaka. Sawa, tupate na mwingine, atakuwa ni wa mwisho kwa sasa katika zoezi hili kwa hatua hii ya kwanza, alafu tutakwenda kuyajibu kwa pamoja kwa wale ambao wametuuliza hapa, na bado nafasi unayo mtazamaji popote pale ambapo unatuangalia kwa sasa. Nipo na Dr. Omar na imekuwa ni kwa uzito wake. Kuna swali hapa ambalo wiki iliyopita tulitolea ufafanuzi pia.
Yeah.
Nafikiri leo itakuwa ni fursa yake tena kulitolea ufafanuzi ili la Bwana Rajab kutoka maeneo ya Chwaka kule katika namna ya kutibu maumivu ya uti wa mgongo.
Ndio.
Karibu sana.
Naam.
Karibu sana. Unaitwa nani na uko wapi?
Nimejitambulisha Rajabu Hamisi, niko Chwaka.
Bwana Rajab. Bwana Rajab, tayari swali lako tumeshalichukua bwana. Au kulikuwa kuna jengine zaidi?
Jingine ni hilo tu, nataka nisaidiwe bwana, misuli maji.
Asante sana. Asante.
Asante sana Bwana Rajab. Tuanzie dokta kwa mama yetu yule wa Mfenesini pale.
Asante sana ndugu mtangazaji na asanteni ndugu watazamaji kwa maswala yenu. Tukianza na Bisalama Mfenesini, yeye anasema ana maumivu kwenye nyonga, lakini anakuja juu kidogo kwenye mbavu. Sasa nikielezea tabia au maumivu ya mgongo yanavyokuwa ni kwamba huwa yanatoka juu kuja chini. Ni rare kukuta maumivu ya mgongo yanatoka chini kwenda juu, yaani kutoka kwenye nyonga yakapanda kwenye mbavu. Kwa hiyo hii itakuwa si maumivu ya mgongo. Na kwa sababu gani maumivu ya mgongo yanatoka juu kuja chini? Kitu ambacho kinasababisha ile hisia ya yale maumivu ni ile mishipa ya hisia, na ile ikitoka inashuka chini, haiendi juu. Kuanzia huku kwenye shingo, kwenye kifua sehemu ya katikati na mgongo wenyewe sehemu ya chini, kila mishipa ya hisia ikitoka inashuka chini. Kwa hiyo na maumivu yanafata ile mishipa ya hisia ambayo sehemu imepita. Kwa hiyo angalisema yanatoka kwenye nyonga yanashuka chini kwenye mapaja au kwenye kiuno au kwenye miguu, hiyo ni sahihi. Lakini yanayotoka kwenye nyonga yakapanda juu kwenye mbavu, hiyo si tabia ya maumivu ya mgongo.
Ya uti wa mgongo.
Tukija kwa Sheikh Haji Omar,
Kwa hiyo huyu Bisalama pia anaweza kufika katika kliniki zenu?
Vizuri afike, aje tumdadisi zaidi naye atueleze zaidi tuweze kuelewa shida yake hasa ni nini.
Okay.
Ya, tukija swala la pili la Bwana Haji Omar wa Meli Nane, yeye anasema mgongo ukiuma sana inakuwa shida ni nini? Tulisema katika kipindi cha awali kwamba, na tulionesha ule mgongo. Leo bahati nzuri au mbaya hatuna ule mgongo wenyewe, tukaonesha yale maumbile ya mgongo. Lakini ni ule msemo wa Waswahili kwamba kikulacho kiko nguoni mwako.
Kingoni mwako.
Ni kwamba ukiumwa na mgongo ni kiungo kimojawapo katika viungo vya mgongo kimepata athari na ndicho ambacho kinakusababishia maumivu. Inaweza aidha ikawa ni zile pingili ambayo ni mifupa, au ni hii koma niliyozoeleka maarufu tunaita disc, ile ambayo iko baina ya pingili na pingili, au ni mishipa ya hisia yenyewe, au ni vile viungio vya pingili za uti wa mgongo vimelika, vimeathirika, vinakusababishia maumivu. Lakini kama nilivyosema hapa pia unaweza ukawa na uvimbe wote ukakandamiza mishipa ya hisia ukapata maumivu. Unaweza kupata maradhi ya kuambukiza infection hizi, magonjwa ya TB ya uti wa mgongo, yote yakapelekea maumivu. Kwa hiyo kimoja wapo kiungo cha mgongo kikiathirika kinaweza kusababisha maumivu.
Okay. Sawa, tuende kwa Bwana Rajab.
Tukija kwa Bwana Rajab Hamisi, yeye anasema aliwahi kupata maumivu, alishtuka, akatumia hilo neno kushtuka, na wengi tunalitumia hilo, mmeshtuka kidogo, akasikia mgongo umedata akapata maumivu, lakini baada ya kwenda kupata matibabu haya maumivu yalipotea.
Yeah. Kabisa.
Sasa yamerudi tena, lakini bahati nzuri katika maelezo yake si pale sehemu ambapo alipata mwanzoni. Mwanzoni alisema ilikuwa sehemu ya katikati, lakini sasa hivi kasema ni sehemu ya chini kabisa ya mkia wa uti wa mgongo.
Sehemu ya kati.
Kwa hiyo hivi ni vitu viwili tofauti. Ile maumivu ya mwanzo kama alivyosema mwenyewe, sababu ilikuwa ni ile kushtuka, yale yamepotea sasa hivi. Kwa hiyo hii ya sehemu ya chini inahitaji uchunguzi zaidi ili achunguzwe ijulikane ni kipi ambacho kinamsababishia maumivu.
Okay. Na kama hili swali la Bwana Rajab, ikiwa maumivu yale yamerudi tena pale pale katika sehemu ambayo awali alikwenda kuitibu kwa dawa, maana yake tunasema ni nini ambacho kimepelekea mpaka sehemu ile kurudi tena kwa maumivu na tayari ameshaitibu kwa dawa?
Ya, sasa unajua mara nyingi anaposema nimeinama nikashtuka, na kukwambia mwingine kukwambia kwamba kuna kitu kimedata. Kinachodata mara nyingi ni hii diski. Na ikidata ni aidha imepasuka, na ikipasuka ni kwamba inatoka kwenye sehemu yake ambapo ya asili inasogea nyuma. Huku nyuma ndio huko ambako inapita mishipa ya hisia. Kwa hiyo ikisogea nyuma ikashika au ikakandamiza ile mishipa ya hisia, utasikia maumivu. Sasa kawaida ya mgongo pale unapopata yale matibabu, maumivu yatanyamaza kimya. Hata kama ile diski hairudi kwenye sehemu yake ya awali, lakini ni kwamba pale pale ilipo haitokusababishia maumivu kwa vile imepata tiba. Sasa kinachotakiwa wewe ni kujizuia na vile visababishi vya kuweza kupata maumivu. Siku yoyote ikipata kile kisababishi cha kuweza kupata maumivu, maumivu yatarudi tena.
Sawa, mtazamaji, bado nafasi unayo ya kutupigia simu hapa moja kwa moja, na tupo tayari kwa ajili ya kutoa ufafanuzi zaidi katika maswali yako ambayo utayauliza kupitia 0714754594, 0714.
75 4594. Unaweza ukatupigia simu hapo moja kwa moja na pia tukachukua swali lako katika upande huu wa maumivu ya uti wa mgongo, ndio ambayo tunayoangalia zaidi hapa kwa siku ya leo. Nipo na Dr. Omar, tumeanza kuelezea kwa undani kabisa kuhusiana na huu uti wa mgongo, lakini pia katika upande mwingine wa kuona sababu ambazo zinapelekea maumivu ya uti wa mgongo. Alikadhalika tukaja katika namna ya kukinga sasa, maanake ni kujiepusha na yale mambo yote ambayo yanapelekea kushughulisha mgongo, maanake mgongo ukainama ni vitu ambavyo ni namna ya kuepuka navyo. Lakini pia Dokta, kuna kanuni za ukaaji, ili nitaliweka nalo swali. Nitamsikiliza huyu kwanza kwenye line hapo. Karibu sana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi.
Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Muhammad Mchamakame, natokea Bububu Ndalamo.
Naam, Bwana Muhammad, karibu sana.
Haya, asante. Sasa
Ndio.
Ndio.
bwana, juzi nilikuwa katika pirika zangu. Sasa nilikuwa napiga nyundo, kuna sehemu ukadaka mfupa wa nyuma hapa katikati katika baina ya mabega hili na hili. Kwa hiyo mpaka hivi leo nimekwenda hospitali ya jeshini hapo kidogo, nimepatia dawa afadhali afadhali kidogo na hisi. Lakini je, katika hivi haujateguka huo mshipa, hiyo ni nini diski?
Sasa
Asante sana. Endelea kuwa nasi na utapata ufafanuzi zaidi. Ni katika yale ambayo yanajitokeza, na tulisema hapa, Dokta ulisema harakati zetu za maisha ndio sababu ambayo inapelekea pia maumivu.
yeah. Mara nyingi maumivu sasa
Yes, na ukiangalia kwa hili swali ambalo limeulizwa ni katika harakati zile za maisha.
za maisha.
Nimeuliza na mimi hapa kuhusiana na kanuni katika kuinuka.
Ndio.
Kwa sababu wengi wao tunapokaa tunakwenda tu juu moja kwa moja, tunainuka. Sasa labda kitaalam kuna kanuni maalum ambayo tunatakiwa tuenuke nayo, au ni kawaida tu kikao unaweza ukainuka? Tuanzie hapa ili tuende kwa Muhammad wa Bububu.
Haya, asante ndugu mtangazaji. Kwenye kunyanyuka tunachotakiwa kufanya ni kunyanyuka ukiwa mgongo uko wima. Tusinyanyuke ikawa umeinama. Nitakupa mfano. Kuna mara nyingine wanakuja watu hospitali, anakwambia alikuwa amekaa anaenda haja kwenye sinki la choo, lakini wakati wa kunyanyuka akakosea namna ya kunyanyuka akainama, na hiyo ndio ikapelekea hiyo kusikia kitu kama kimedata.
Data.
Na unapofanya uchunguzi mara nyingine unakuta mtu ndio hiyo diski imepata athari kwa ile tu kitendo cha kwamba kanyanyuka, lakini katika kunyanyuka mgongo haukuwa wima, aliinama akakosea, tunasema umekosea step. Kwa hiyo akainama, matokeo yake ikamletea athari ya kuiumiza diski yake.
Na ndio maana kuna wengine unakuta wakati wa kuinama kama hivyo kidata, unamkuta kwa dakika moja nzima amepinda vile vile kwanza.
Anatulia kwanza. Kwa hiyo ni hiyo tahadhari ambayo tunatakiwa kuichukua wakati wa kunyanyuka. Tunyanyuke mgongo ukiwa uko wima, usiupinde mgongo au usiiname wakati wa kunyanyuka.
Tutaendelea tena hapo dokta. Kwenye line, habari wakati huu?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salaam.
Karibu sana.
Nazungumza na Fatma Makame kama hapa.
Kutokea kama Bi Fatma, karibu.
Mimi nilipojifungua hii mimba yangu ya tano, kama siku ya saba ilikuwa nafua, lakini ndo nikataka hapa kwenye uti wa mgongo. Kwa hiyo nikaenda hospitali ya Mbuzini, nikapigwa x-ray, nikaambiwa sina tatizo lolote, lakini maumivu bado ninayo tena makubwa, maana nikilala kichale chale nikienuka naumia mpaka kifua, nikilala kifudifudi siwezi kuenuka nigeuke upande mwingine, mara napiga hata kelele. Na nikilala ubavu niushikilie hivi, nilale ubavu mwingine, sijui tatizo ni nini. Na nilipokwenda Mbuzini nikakuwa sina tatizo, halionekani.
Ndio.
Asante sana Bi Fatma, endelea kuwa nasi na utapata ufafanuzi katika hili.
Twende kwa Mohamed wa Bububu kule.
Ya, asante ndugu mtangazaji. Tukianza na Sheikh Muhammad Mche wa Bububu Ngalawa, anasema alikuwa anapiga nyundo lakini mara akasikia kitu kimedata, sasa na wasiwasi sije ikawa diski imeteguka.
Imeteguka ndio.
Ya, kama nilivyosema kwenye hizi harakati za kuinama na kunyanyua vitu vizito, kinachopata athari mara nyingi ni hii diski. Na kwa nini hii diski ni laini? Ni kama tepetepe fulani, ndani yake iko na maji. Pamoja na kwamba imezungukwa na ngozi kidogo ambayo ni ngumu, lakini mara nyingine inashindwa kuhimili vile vishindo ambavyo inakumbana navyo.
Okay.
Kwa hiyo kwenye kupiga nyundo, kama nyundo ni nzito sana pengine, au unapogota nyundo yako ni kitu mkubwa, inaweza ikakusababisha maumivu ya diski kama anavyosema. Cha muhimu hapa ni kwamba aende kwa daktari amweleze, aangaliwe ili aweze kuchunguzwa, ijulikane kama ni kweli aliathiri hiyo diski au la.
Na yeye anachosema ni kwamba alikwenda hospitali moja, alitaja, akapata dawa, akaona ni sawa, lakini hofu yake kwamba isijekuwa diski ndio. Na pia mchanganya picha wetu unaweza ukaturejeshea katika upande wa picha zile, ili pia mtazamaji anapozungumziwa kuhusiana na diski, yes, akazifahamu zaidi.
Yeah. Diski aione.
Nafikiri itakuwa ni ya pili yake ambayo kidogo itakuwa inaonyesha zaidi na inaonyesha vizuri zaidi katika upande huo wa diski.
Ndio. Yeah, sasa diski ni hizi ambazo ziko baina ya hizo vifupa vya mgongo. Hapo kati na kati kuna ile nyeupe. Ile ndio ambayo tunaita diski. Sasa maumbile yake ni kwamba pale katikati center ya ile diski ni laini zaidi, lakini huku pembeni pembeni imezungukwa na ngozi ambayo ni ngumu kidogo.
Okay.
Lakini pamoja na ugumu huo, ikikutana na vishindo vingine inazidiwa. Kwa hiyo matokeo yake inaweza aidha kapasuka au ikameguka au ikasogea kwa nyuma.
Okay.
Ikisogea kwa nyuma, matokeo yake ndo kama nilivyosema, inakandamiza mishipa ya hisia na kusababisha maumivu.
Na katika upande ule mtazamaji, ni katika zile picha ambazo zimewekwa, ile picha ya kati ndio ilikuwa inaonyesha zaidi katika upande huo wa diski na picha ya kati ile na diski pale imeelezwa.
Yeah, ile imeandikwa kabisa diski pale inaonekana.
Na tunafahamu kwamba ukiangalia katika upande labda gari au Honda hizi kuna diski ambayo inalika, inakwenda kidogo kidogo, nasikia kwamba diski imelika, imeisha.
Imeisha.
Na katika upande huu wa diski hii ambayo ipo katika uti wa mgongo, nayo ina sifa hizo pia.
Ni sawa sawa, na hii inalika, na hasa kwa wale wazee ambao umri umeenda, ndio mara nyingi unakuta diski zao zimelika.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Twende kwa Bi Fatma sasa kutoka pale Kama.
Bi Fatma kama yeye anasema alijifungua, baada ya kujifungua ndo akaanza kupata haya maumivu ya uti wa mgongo. Nafikiri nilieleza kwa kina kwenye kipindi cha awali kwamba wamama wajawazito ni mara nyingi wanapata haya maumivu ya uti wa mgongo kutokana na uzito wa tumbo. Mgongo unashindwa kuhimili ule uzito, matokeo yake athari inatokea, inasababishia maumivu. Lakini pia wakati wa kujifungua, kile kishindo na uchungu wa maumivu ya kujifungua huwa inafanya wamama kujipinda sana au kuinama, kukaa position ambazo hata katika hali ya kawaida ukimwambia akae hawezi kukaa. Kwa hiyo zile position zinaweza zikapelekea mgongo ukapindika vibaya, ikaleta athari ya kiungo kimojawapo cha mgongo na kusababisha haya maumivu. Na hivi anavyoeleza yeye kwamba ana maumivu makali sana, basi ni vizuri akaenda hospitali au akaja hospitalini Mnazi Mmoja akatueleza kwa kina na tukamfanyia uchunguzi ili kuweza kujua kama kuna athari yote kaweza kuipata kwenye mgongo.
Kuna maumivu ya uti wa mgongo kwa mama wajawazito yanaweza yakaondoka baada ya kujifungua kwake pale?
Ndiyo, ule mzigo unapotoka basi mgongo unapata relief, maumivu yanaweza yakawa hayapo. Na wengi wanapata kipindi kile au baada ya miezi michache baada ya kujifungua, lakini mbeleni maumivu yanaondoka na anasahau kabisa, mpaka pengine atakapokuja kubeba tena mimba nyingine au siku akipata kishindo chochote anakumbuka niliwahi kupata maumivu baada ya kujifungua. Lakini anaweza akaondoka akasahau kabisa mpaka atakapopata tena kitu cha kumsababisha kupata maumivu.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni Afya Kwanza na tunazungumza kuhusiana na maumivu ya uti wa mgongo. Nipo na Dr. Omar. Nafasi ni yako ya kutupigia simu hapa kwenye 0714 754594, 0714 754594. Kama utakuwa una swali lolote ambalo linalenga kuhusiana na maumivu ya uti wa mgongo, basi tunakupa nafasi hiyo.
Kwenye laini.
Punguza redio.
Halo, habari ya saizi? Kwenye laini?
Halo.
Naam, tunakusikia. Karibu sana. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Hafidh, niko Mikunguni.
Naam, Bwana Hafidh, karibu sana.
Haya. Haya, asante sana. Mimi tatizo langu dokta,
Ndio.
kwamba hii sehemu ya ukulu inaitwa ya diski hii.
Ndio.
Unajua nilianguka kwenye goti.
Ndio.
Kwa hivyo nikafanya matibabu ya kwenye goti.
Ndio.
Kwa hivyo nikitibiwa goti kama lilifanya kuvimba hivi, lakini nikarudi. Lakini sasa tatizo liko huku, kama ninafanya hata kama ninalala, kwamba nikilala upande wa kulia huu napata nafuu, lakini nikilala kushoto napata maumivu makali kidogo.
Ndio.
Maumivu hayo yanakuja kwenye uti wa mgongo eh?
Kwenye uti hapa, kwenye disco hapa, kwenye diski hapa.
Ah, okay. Asante sana. Naam, dokta.
Naam, Sheikh Hafidh wa Mikunguni ni kwamba anasema anapata maumivu makali na zaidi kwenye diski. Sasa sijamuelewa ni diski ya sehemu gani, maanake mgongo wote una diski kuanzia kwenye shingo mpaka sehemu ya chini ya mgongo.
Na tumesahau kumuuliza sehemu ya kati au
Ingawaje kwa nilivyomuelewa alisema aliangukia goti, baadaye ndo akapata maumivu ya hiyo diski. Ikiwa ni goti, likely ni kwamba ni sehemu ya chini ya mgongo ambayo imepata athari. Kwa hiyo cha kufanya hapa ni kufanya uchunguzi wa hiyo sehemu ambayo anasema ina maumivu ili iweze kujulikana shida nini.
Kwa hiyo kuna mahusiano yote miguu na sehemu ya uti wa mgongo?
Ya, ni kwamba mara nyingine unaweza ukaangukia miguu lakini ukapata maumivu kwenye uti wa mgongo. Ile kishindo cha kujikita inaweza ikaleta athari kwenye pingili au diski za uti wa mgongo. Pengine goti lenyewe hata yasiwe maumivu makubwa, lakini athari kubwa ikaja ikatokea kwenye uti wa mgongo. Nitakupa mfano, mara nyingi watu ambao wanaanguka wakafikia matako, basi mara nyingi hupata mvunjiko wa uti wa mgongo.
Okay.
Na kiuno unakuta kiko salama kabisa, ambacho tulitarajia labda kile kiuno ndo kimekita pale apate athari kwenye kiuno, lakini matokeo yake utakuja kukuta pingili za uti wa mgongo ndo ambazo zimevunjika.
Inatokana na nini hii?
Ni force ambayo inatoka juu kuja chini, inakutana hapo katikati. Ile imetoka chini na kuja juu, na huku juu inatoka juu kuja chini inakutana hapo katikati, mwisho wa siku inasababisha mvunjiko wa pingili za uti wa mgongo.
Inakwenda chini. Asante sana na mtazamaji, tunaendelea kuwa nawe na kusikiliza kile ambacho unataka kumuuliza dokta hapa ni kuhusiana na maumivu ya uti wa mgongo na zaidi tumeangazia katika mambo mengi kuona maumivu haya yakoje, lakini pia katika upande wa sababu halikadhalika hatukuliacha kundi nalo muhimu kabisa la mama wajawazito, na Bi Fatma hapa amekuja kuwakilisha katika hilo, na leo pia tumepata nafasi kubwa sana ya kulitolea ufafanuzi. 0714754594, nafasi ni yako, unaweza ukatupigia simu hapo na kueleza hilo tatizo ambalo uko nalo kwenye laini. Habari ya wakati huu?
Nimekuja daktari.
Naam.
Sasa daktari, sikiliza, naomba nisaidie maarifa kidogo.
Ndio.
Mimi nimefanya operation wa hip katika paji la mguu wa kulia
Ndio.
katika hospitali ya Mioti na India kule.
Ndio.
Mioti.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Lakini sasa hivi ambayo hizi kufanya mazoezi lakini mazoezi kama kidogo nakuwa naumia baadhi ya miguu kila operation mpaka kwa mgongo. Sasa hebu nishauri nini? Endelee na mazoezi ama niache mazoezi?
Asante sana ndugu mtazamaji kwa swala lako. Ni kwamba kwanza naomba niweke sawa kidogo na watazamaji waelewe. Na ndio maana unakuta watu wengi tunawatibu kwa kutumia mazoezi au kwa kutumia matibabu ambayo si ya kupasua kuliko yale ya kupasua. Kwa sababu unapofanyiwa upasuaji si 100% kwamba yale maumivu yataondoka. Kuna kuwa na 15% mpaka 20% ya maumivu yakabaki, hasa yale ya mgongo. Yale ya kwenye miguu asilimia 95 mpaka 100 yanaondoka, lakini yale ya kwenye mgongo mara nyingi kunakuwa na percentage fulani inabaki. Kwa hiyo kufanyiwa upasuaji si kwamba moja kwa moja wewe itakuwa maumivu tena yameondoka, na ndio maana mara nyingi huwa tunasisitiza yale maumivu, yale matibabu ambayo si ya kufanya upasuaji. Lakini pia kuna kitu tunaita above level disc disease. Unapofanyiwa upasuaji ukaondosha ile sehemu level ambayo ina tatizo, basi baada ya miaka fulani unakuta pengine level ya juu yake au ya chini yake nayo inaanza matatizo, ambayo nayo pia pengine inaweza ikapelekea ikahitaji kufanyiwa tena upasuaji. Sasa baada ya upasuaji, kama ilivyokuwa kabla ya upasuaji, mazoezi yanatakiwa yaendelee, lakini tu kunaweza kukawa na utofauti wa yale mazoezi ambayo ulikuwa unafanya kabla ya upasuaji na haya ambayo sasa utafanya baada ya upasuaji, kwa sababu pia inategemea ni aina gani ya upasuaji ambao umefanyiwa. Kuna wengine wanafanyiwa upasuaji unaondosha tu ile diski bila kuweka kitu chochote. Kuna wengine unaondosha diski unaweka diski ambazo imetengenezwa na binadamu. Lakini kuna wengine wanaondosha diski pengine moja au mbili au tatu, inabidi lazima mumfunge na vyuma na screw. Kwa hiyo baada ya upasuaji mazoezi ya hawa watu watatu yatakuwa ni mazoezi aina tofauti, hayawezi yakawa sawa. Lakini almuhimu ni kwamba hata baada ya upasuaji mazoezi yanapaswa bado yaendelee.
Na huyu anasema kwamba anafanya mazoezi lakini anapata maumivu.
Sawa sawa. Anaweza akawa na lile tatizo ambalo nilisema kwamba pengine ni diski nyingine ya juu yake au ya chini yake nayo sasa imeathirika na ndio ambayo inamsababishia kupata maumivu.
Okay.
Lakini bado anaweza akawa na nafasi ya hizi diski za sasa pia zikaanza kutibiwa kwa kufanya mazoezi bila kufanyiwa upasuaji.
Okay. Sawa, na hii dokta, katika upande wa kutibu hii katika njia ambazo mbili, ya upasuaji na ambayo Bila upasuaji.
Bila upasuaji.
Bila upasuaji mazoezi zaidi ndio anakwenda kutibu. Sasa zile dawa ambazo mnampa mgonjwa zinakwenda kumsaidia nini mpaka kwamba tumshauri zaidi mazoezi ndio ambayo yanakwenda kumtibu tatizo ambalo iko nalo?
Asante sana ndugu mtangazaji, umeuliza swala zuri sana, manake wagonjwa wetu wengi wanaamini kwenye dawa kwamba ndio tiba ya tatizo lake. Sasa niwafahamishe watazamaji kwamba hizi dawa tunawapa kuondosha tu maumivu, haziendi kuondosha lile tatizo la asili ambalo linamsababishia maumivu. Mazoezi nini anafanya? Mazoezi pia yanaondosha maumivu, lakini pia anafanya lile tatizo lisiendelee kukua, akaingia ule upande wa pili wa kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo tunapoanzisha mazoezi huwa tunawapa muda, miezi 3, miezi 6, mwaka mmoja, tunafanya ufuatiliaji. Kwenye ule mwaka kama atakuja atasema napata nafuu, basi tunaendelea na ile bila ya upasuaji. Lakini kama kwenye ule mwaka atakuja, mimi naona pamoja na mazoezi bado maumivu yanakuwa makali au athari zinaongezeka, labda mguu unaanza kupoteza nguvu au kupoteza hisia, basi huyu lazima tutamuingiza kwenye grupu la kuwafanyia upasuaji. Kwa hiyo ni kwamba mazoezi yanapunguza maumivu na kufanya tatizo lisiendelee kukua. Dawa zinaondosha maumivu, lakini ni kwa muda. Ukimaliza nguvu ya dawa, kama ufanye mazoezi, maumivu yatarudi tena na yataendelea kusumbua. Huwa naambia wakija pale hospitali, hili buku ambalo umekuja nalo tunaandika dawa, tutajaza hili, utanunua na jingine na lenyewe tutajaza na jingine tutajaza. Kwa sababu hizi dawa haziondoshi lile tatizo. Dawa zinaondosha yale maumivu. Na tunakupeni pale, mara nyingi tunawapa pale mwanzoni ili tuondoshe yale maumivu, aanze mazoezi bila kuwa na maumivu. Akiwa na maumivu hatakiwi kufanya haya mazoezi, kwa sababu kwanza moja, hataweza kufanya yale mazoezi, ataona anamuongezea maumivu. Lakini mbili, atayaogopa maumivu, na sisi hatutaki, amina, atayaogopa mazoezi, na sisi hatutaki aogope mazoezi. Mazoezi ndio tiba yake, tunataka ayapende hasa, ili kila akipata nafasi awe anafanya yale mazoezi bila ya kuyaogopa na bila ya kuwa na hofu. Akiwa anafanya mazoezi anasikia maumivu, atakuwa na hofu. Ikifika muda wa mazoezi naenda kuongeza maumivu. Kwa hiyo hicho kitu huwa hakitaki.
Asante sana Dokta, tuna mengi kabisa na tunatamani tuendelee, lakini muda unatushika mkono. Nafikiri tumeeleza mengi na mtazamaji amepata faida kubwa katika haya ambayo tumeeleza. Nikupe dakika moja kwa ajili ya kwenda kufanya summary juu ya haya ambayo tumeyazungumza kwa siku ya leo hapa.
Asante sana ndugu mtangazaji, na nataka tu watazamaji waelewe kwamba hili tatizo lipo na ni kubwa kwa kiasi chake. Kwa hiyo tunapaswa kadiri inavyowezekana kuchukua tahadhari kwenye harakati zetu za maisha ya kila siku ili kuilinda migongo yetu isiweze kupata athari tukaweza kupata maumivu.
Asante sana mtazamaji, ni Dr. Omar Mohamed Musa, ni mtaalamu wa upasuaji wa kichwa, uti wa mgongo na mshipa wa hisia ambaye tumezungumza naye hapa kuhusiana na maumivu ya uti wa mgongo. Tunaamini kwamba umepata faida kubwa katika haya ambayo tumekusogezea leo katika kipindi chetu hiki cha Afya Kwanza. Kwa niaba ya wote waliofanikisha hili, ikiwemo timu nzima ya Afya Kwanza, akiwemo Dr. Naufal Kasim na wengineo, mchanganya picha Juma Kado pamoja na Sele, wamehakikisha kwamba matangazo haya yanakujia moja kwa moja na kwa picha nzuri kabisa. Mimi ni Hilal Omar na tuwatakie wote usiku mwema pamoja na utazamaji mwema vipindi ambavyo vinaendelea kutoka hapa Zanzibar Cable Television.